Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Msako wa Parimatch bingwa msimu wa tatu, tuko Mavis Hotel na hii ni siku ya pili na washiriki wameshafika hapa, wamechukua namba zao. Tapiga nao story mbili tatu, vijana wenzangu ambao wakipita kwa majaji, wakipitishwa watakuwa na anza safari yao ya kwenda kwenye lile jumba la washindi kwa siku 70 pale jijini Dar es Salaam, na mshindi ataondoka na kitita kikubwa sana cha pesa. Niko na my brother hapa ameshika gitaa lake. Huyu ni mshiriki namba 123, right? Naitwa nani my brother?
Eh bana, mimi naitwa Bantu Lucky, ndo jina langu la usanii.
Okay. Bantu Lucky.
Ndio.
Unaimba brother?
Yeah, mimi naimba mwanangu.
Okay. Taarifa ya bingwa msimu wa tatu ulipata wapi?
Ah, kwanza nilitumiwa link na demu wangu mmoja hivi. Baby mama alinitumia, ambia mwanangu maswala yako na nini, nikamwambia tutokee. Ah, kidogo nikapigiwa na mshikaji wangu hapo wazuri. Kwanza nikamuuliza hii ni issue gani, akaniambia bana ni issue kutafuta talent na nini. Lakini kama unavyosema ni issue ya kwenda kukaa kambini na nini na nini, so unaonyesha talent unayo then unatisha kama hivyo.
So, ukipita inakuwaje baby mama siku 70 kukaa naye mbali mzee wangu?
Ah, katika harakati as long as ni kitu ambacho ni cha fursa kwa kukaa na mwenzi, ni kama umeenda kazini, unajua zile umesafiri kikazi na nini.
70 sasa mzee wangu.
Ah, of course inawezekana, kwani unaona inawezekana? Unajua kushakuwa na uaminifu. Kama mnaongea communication ni vizuri, unampanga demu wako bana, siku mbili tatu unageuka na nini zile, unajua zile. So na mute. Lakini pia mpaka nipite ndo tutajua tunatenga vipi hayo mambo kwamba siku 70 unakaa huko, mpaka nipite kwanza. Lakini
Utaweza kuvishinda vishawishi? Mimi najua utapita. Utaweza kuvishinda vishawishi vya pisi za Mwanza, pisi za Mbeya mzee wangu?
pisi yangu ni noma. Ushaiona kwanza bro. Chana hawa Mwanza. Yeah. So nitaweza vishawishi, shazoea mitaani, mitikasi vishawishi tunapita fresh.
Umejiandaje kukutana na majaji pale?
Unyama unyama, tunaenda kufanya ambacho tunakijua ambacho Mungu ametupa, tutishe kama hivyo. Yo.
Gitaa tunapiga na tunaimba pia. Kidogo basi kabla tujafika kule tuone kile kidogo.
Nikuonyeshe. Huyu mwamba huyu hamna noma. Ndio nionyeshe wanangu, angalia hapo.
Tupigie kidogo.
Piga kionjo kidogo. Weni wangu tunda langu tabibu, mi daktari kimaradhi nitakutibu. Weni wangu ma, nikabidhi moyo wangu uone wapi nitakutibu. Au ndo niamini mama, unajua ukinipa nitakuchezea. Au ndo niamini mama, unajua ukinipa nitakuchezea. Hiyo kama hivyo hapo.
Gitaa yako mpya eh? Umenunua leo?
Ya kitambo sana nimepewa, ameanza kutumia babangu, wakatumia wadogo zangu fulani, alafu ndo sasa hivi ndo nayo mimi hapa.
Mm. Mm.
Yeah, so mpya ni ya muda kidogo.
Kwa ni ya ukoo.
Yeah, long time kidogo.
In a generation and generation.
Yeah.
Nice. You sing?
Yeah, I'm singing.
Mm.
Mbona mpole sana?
Naam?
Mbona mpole sana?
Mpole kwenye kuongea lakini naimba.
Eh.
Yeah.
Sasa kuna bingwa is not about kuimba peke yake.
Yeah, sawa.
Yeah, aggressiveness ni muhimu sana. Yaani unavyoingia pale unaona kabisa ukiwa kwenye mjengo, mtu akiwa anakuangalia kwenye TV ukiwa kwenye mjengo ataburudika.
Sure.
Sasa kama hivyo tu wewe na gitaa lako tu, niletea baba.
So kuimba tu peke yake.
Umeona?
Nafanya vitu vingi as long as kama kijana ambaye ni napambana pia.
Eh. Mm.
So nafanya vitu vingi, muziki, lakini pia by professional mimi ni veterinarian. Ni daktari veterinarian.
Vete?
Ooh.
Veterinarian.
Yeah, daktari wa mifugo, yeah.
Veterinarian.
Okay.
Lakini pia mfanya biashara wa nguo.
Veterinarian daktari wa mifugo.
Yeah.
Veterinarian.
Yeah,
Kwa Tazara veterinary. Pale kuna mambo ya mifugo pale.
Veterinary.
Eh?
Veterinary.
Veterinarian au veterinarian?
Veterinarian, right?
haya.
Veterinarian.
Yeah. It should be that way.
Da, mwana amechukua kitu bro.
Asante sana.
Ehe, kingine unafanya kipi?
Yeah, nauza nguo lakini pia ni mjasiriamali, natengeneza yogurt nauza.
Wow.
Yeah.
Unatengeneza mwenyewe?
Mwenyewe natengeneza.
Mm.
Yeah, yogurt nauza as long as sababu nimetoka kwenye masuala ya udaktari wa mifugo, kwa products na byproducts za mifugo tunafanya ndo kama hizo yogurt kutokana na maziwa fresh ya ng'ombe natengeneza, lakini na supply pia.
Mm. Mm.
Yeah, napiga mitikasi kama hiyo.
Kwa nini bingwa?
Bingwa kwa sababu nataka nionyeshe Watanzania kwamba kijana mpambanaji hatakiwi kubweteka sehemu moja, inabidi upambane ili uweze kusurvive.
Okay.
Yeah.
Aha.
Ushai kurogwa? Kurogwa.
Kulogwa?
Mtu aliyelogwa anajua.
Kurogwa.
Kuroga.
Jesus.
Kurogwa, ushe kurogwa.
Ah, nahisi kuna kipindi nilimpenda sana na dada fulani hivi, afu haikuwa kawaida. Kwa hiyo nikahisi kama nimerogwa, lakini sina uhakika kuhusu kurogwa.
Hailikuwa kawaida vipi?
Haikuwa kawaida kivi.
Ah, bana ni story ndefu. Unajua ukisha kwenye mapenzi unakuwa unaweza ukaelewa kitu kama hicho. Too much of affection, mapenzi sana ile kupita kiasi, unafanya vitu ambavyo watu hawajazoea unafanya. So nikahisi kama nimerogwa hivi, nimepigwa juu juu na nikahisi.
He? Alafu akakupiga tukio.
Hiyo ni kawaida kwa kila mwanaume.
He.
Ukishakuwa kwenye mapenzi, matukio ni kitu ambacho unatakiwa expect pia. Yeah.
Wewe ushe kuroga.
Hapana, sijawahi kujihusisha kwenye masuala ya kishirikina, sijawahi kuloga mtu kabisa.
Your weaknesses?
My weaknesses, I'm not allowed to say my weaknesses kwa kweli.
Why, man? You're not allowed.
I know.
Nani? Kwani kuna sheria jamani, mmekataza watu kusema weaknesses zao?
Sasa unaweza ukatoka hapo nje brother.
Eh.
Watu wanazungumza, unajua.
Watu wakatembea nazo.
Yeah, achievement, yani weakness ya kwako, da.
Ya kukaa naye.
Unaweza kukaa nao peke yako kwa sababu ukisema
No, lakini kuna weakness ambayo you can speak it out.
I can speak it out, okay?
Either way, I know.
Mimi ni Naam.
All right. Malizana na Aaliyah kwanza.
Okay, weakness, mimi ni mtu ambaye ni naweza nikasema ni mtu ambaye ni emotional kidogo.
Unalia sana.
Sio kulia, naweza nikaumia. Naweza nikaumia lakini nikaumia sana mpaka ikani affect mpaka namna ninavyoishi na mazingira, lakini nikawa nimeumia sana. Yaani mpaka nikashindwa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ndio weakness yangu kubwa emotionally.
For me say yes.
What? Unamaanisha nini? Mbona nipa sign?
Yeah, sema labda ningewapa burudani kidogo. Ningeonyesha bwana.
Ah, unataka uondoke, usiondoke bila kutupa burudani.
Yeah, ningependa sana.
Okay. Mimi tayari nimeshakupa yes kabla burudani. Kwa hiyo
Let me hear it. Let me hear you.
anataka kusikiliza haya. Aaliyah anataka kusikiliza bila shaka, na
Oh. Wendo my painkiller, utashinda tapanado, jawa mapenzi, mashetani yanakaa kando. Oh shushu, you found me from zero to hero, bado tupo pamoja. Why you getting jealous? Why you getting jealous? Why you getting jealous? Why you getting jealous? Shushu, why you getting jealous? Hakuna mama ya kolabo, hakuna mama ya deni, hakuna mama ya kolabo, baby kolabo. Hakuna mama ya kolabo, hakuna mama ya deni, hakuna mama ya kolabo, kolabo. Wendo mapenkila, utashinda tapanado, jawa mapenzi.
Okay. Nice.
Thank you.
It's a yes for me.
Nice, nice.
Thank you so much.
Well, you're very talented.
Thank you so much.
Unaimba vizuri, unapiga vizuri. Wakaka walikupa yes, hata nikikupa no, you still no yangu haina nguvu.
sema tu unatakiwa uboreshe muonekano wako.
So
We need that style.
Oh, thank you.
yes, but also you should just be more active. Yani usiwe you're an emotional guy, but
Ndio maana. Active, thank you.
usiishi kwenye hiyo weakness yako. You get my point?
Dodo limekudondokea, tutakuwa na round nyingine hapa.
I got your point. Asante sana.
Haya.
Kila baada ya muda unazidi kwenda mbele. Of course kuna vitu vingi ambavyo unatazama sasa hivi una enjoy, lakini pia tunafahamu pale Balati yuko pale, mrembo Ali yuko pale, MC Garawa.
Yo.
Wewe ndo MC Gara B.
Na mimi sio MC, mimi mwimbaji.
Wewe mwimbaji.
Mpambanaji, mtikasi.
Weakness pale nimesikia weakness yako si fanyeje?
Ni si nini? Sasa unajua nilikuwa nataka niseme weakness yangu, alafu da bongo hapo ukisema weakness unaweza kutoka hapa uoni, watu washajua bana huyu tukimgusa hapa tukimbonyeza hivi anakuwa anazingua. Kwa hiyo hutaki kusema sema weakness yako.
Umesemaje?
Mimi nimemwambia mimi sina weakness.
Wewe uko sawa.
Mimi nina weakness lakini siwezi kuisema mbele za watu kama nina weakness.
Mimi nataka nijue kwa nini umemove. Ukiangalia hii Bingwa ni kama lifestyle ya vijana ambao sio wanamuziki sana, ma socialite, lakini wewe umeamua naye kuingia kwenye audition au bani wenzio au kuna kitu gani ambacho umekiona?
Da, mimi ninachokijua bana, kila mtu ana mitikasi yake, unaelewa eh? So ikitokea kitu kama hichi ni kama fursa, Wewe kama ni kijana ambaye unajua kabisa una kitu ndani, unaweza wa motivate vijana wenzako au Watanzania wenzako ambao wanapambana kama wewe. You just come and show support. Unakuja kuonyesha support, lakini pia kuna kitu ambacho watu wanaweza kujifunza kutoka kwako, lakini pia wewe mwenyewe unaweza kupata experience. Kwa hiyo sidhani kama kuna masuala ya kubania watu sana, ni kila mtu anaonyesha tu uwezo wake kulingana na jinsi Mungu alivyombariki.
Ulivyopiga nyuzi pale na kasauti katoka, Ali hajatoka vimachozi fulani.
Alikuwa anakaa, of course, ngoja sijakanisikia siki interview ile. Kuna namna fulani kama alikuwa na, unajua zile anaonyesha kama vile anakubali, afu yani anakubali lakini kama vile anataka kukataa. Nikasema da, wote wametoa yes, lakini madam kama ametulia, sema mimi sasa mimi nani niseme no? Nika na noma.
Ina noma bwana.
Kubali mwishoni akakubali.
Au sio?
Yeah, my man.
Best luck bro.
Bless my brother.
Mimi nikwambie tu ni msako Parimatch Bingwa Season 3 Arusha Tanzania, tuko hapa. Mimi naitwa Kim James, Team Leader TL. Tutapita mikoa yote, lakini round hii tupo jiji la Makonda, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, na huu mlango ni kama kawaida unapitisha na kurudisha watu, na list iko ndefu kwelikweli uko nje. Najua utaenjoy sana pale kwenye meza majaji, ni hatari kwelikweli. Tulia hapo hapo.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Familia ya Wadudu pia imefika hapa Mervis Hotel kwa ajili ya usahili wa ule msako wa Parimatch bingwa msimu wa tatu. Tutapiga nao story kwenye meza ya usahili hapa kuzungumza nao mawili matatu. Inakuwaje mzee?
Baba inakuwa bila kumwagilia, inakuwa bila mizizi, yani ishakuwa, yani bingwa ni bingwa na sindo mabingwa, haina kupingwa baba yangu yani.
Iko hapo juu hapo.
Kwa hapo juu yenyewe na imepandishwa bila kupa. Naishi mpaka iishe baba.
Nini kimefanya familia ya Wadudu kushiriki bingwa msimu wa tatu?
Kwa sababu mabingwa sisi wenyewe ni mabingwa, kwa hiyo mabingwa haina kupingwa, mabingwa lazima waje kwa hiyo yani mabingwa ni lazima wawe kwa mahali kuna mabingwa. Na mabingwa ni sisi, yani kushinda tunashindaga baba yangu. Tulishashindaga njaa, kwa hiyo kushinda tunashinda kila kitu.
Kila kitu ni ushindi.
Kila kitu ni ushindi, haina kupingwa yani. Baba.
Mtakubali labda Kenya waende mwenyewe da?
Aendeje mwenyewe wakati familia, wakati kwenye unaona Nyere series hapa tunaweza kuongelea kilugha Nyere. Kwa hapa tunaweza kuchanganya kitu ambacho mtu aeleze elewe kabisa. Kwa hiyo kuna Sara anaweza kuongelea vitu. Wanataka kushinda kuelewa wanaongelea nini. Kwa hiyo inatakiwa tuwe wote kila saa. Tuwe wote ni kama familia yani kila mtu ana sababu kwenye kila mtu ana maana yake. Kwa hiyo familia yenyewe ikiwa pale watu wataenjoy sana, maana hii familia ina mambo ya yani mambo yenyewe yameshiba imejaa. Kila mtu ana maana kwenye hii.
Hiyo da itajaa.
Yaani hiyo da, sio da, ni Afrika baba wangu na sio Afrika. Ni kote inafika baba, ni mabingwa ni sisi.
Nakubali mzee wangu. Namba yako hiyo hapo 188.
Hakika baba wangu.
Ngoja nipige story na dada mkubwa hapa pia Diparato. Mambo, uko vizuri?
Poa. Turu juu ya ngeu.
Ushindi mwingi sana naona Wadudu mmetia timu.
Kizazi ni OG, Rato Nation, Big Nation. Unaambiwa local accepted, international connected. Ndio maana local imebidi watu waje kwenye kombe, tuendelee kusisitiza kabisa wasanii kujisikia wako nyumbani tena. Si unajua mimi ndio king queen of underground. Kwa hiyo popote underground walipo lazima nitie timu.
Sasa bibi wako Kenya amepata nafasi ya kwenda, wewe umebaki, unairuhusu hiyo?
Hiyo ndio kitu ambayo haiwezi tokea. Kilichokiunganishwa na Rato Nation hamna mjuba anaweza kukikata, si unaelewa? Alafu bebi wangu anahitaji ubebi, lazima abebishwe. Nani ataenda kumbebisha kule ndichi? Kuna mtu ataweza kwenda kumbebisha kule akampa hiyo mapenzi na yempa? Si unaona bebi wangu mwenyewe ni baby. Yaani the real meaning of BABY. Ndo mjuba mwenyewe. Kwa hiyo lazima awepo na kabineti hapa hivi.
So tunaondoka pamoja. Ngoja nizungumze naye kidogo, namba yako inatoka hapo sio muda mrefu na tutaenda kukutana na majaji pia. Kenyonyo, mambo vipi mzee? Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Naona umetia timu mzee wangu.
Nimetia timu.
Ushachukua namba yako?
Uhakika.
Chukue basi tuone ni namba ngapi kwanza. 189.
189 yenyewe. Si unajua tena. Kama umri wangu ulivyo.
Ni namba za mbele au hizo za nyuma?
Hizi namba ni za mbele hizi. Kwani umezionaje?
Kwa una miaka 18 au una miaka 89?
Wewe miaka ni miaka tu, hamnaga, yaani miaka ni miaka.
Yote kama yote.
Kama yote.
Unaenda da na mama?
Uhakika. Na la mama, la mama.
Okay. Unaenda naye.
Siku yenyewe.
Haachwi mtu.
Uhakika.
Sawa.
Unakutana na majaji, umejiandaa vipi Kenyonyo?
Hapa nimejiandaa fresh kabisa. Leo niko vizuri.
Shindi unarudi Arusha mzee wangu.
Wewe naua. So unajua tena mimi ni mkali wewe. Kuisha yenyewe.
Kwa hiyo hata wa Dar es Salaam wajipange.
Wajipange kabisa, hii namba chafu. Namba chafu. Wadudu ni so unajua tena ndo kusema.
Tuma salamu kwao.
Yeah.
Watumie salamu, mwambie unakuja.
Nakuja huko, nakuja yenyewe sikusha ni uhakika. Lile jumba la dhahabu lile, au sio bwana? Ni uhakika, hakika yapo nini? Moto inalia hapo kati hapo nini? Sikusha yenyewe hiyo.
Osh.
Oi. Ah, huyu mwanangu sana, huyu mwanangu huyu.
Mdudu.
Takuwa Sara ise. Umekuja?
Kushinda, si unajua sisi ni mabingwa baba, kizazi hoji ni mabingwa wakati wote.
Yeah. Yeah, man.
Hajawahi kupingwa gani, sisi ni mabingwa, ndio maana tumekuja kushiriki bingwa wenyewe.
Hivi kumbe kizazi oji mnaweza mkatembea mmoja mmoja eh?
Kizazi hoji. Sasa tumeambiwa ni mmoja mmoja sasa, lakini sasa ndio imeiva, yani ndio maana tumekuja mjamo mjamo. Lakini mmoja ni kama wote tume si ndio?
Mjamo mjamo. Hii ni mfulu mfululu.
Nyere lazima tumekuja wote inge bara mpaka Nyara. Hivi kumbe nyewe muelewi hiyo. Watu wenzangu ndio wanaelewa. Sasa tungekuja wote, tungekuwa tuna hapa yani unajua kundi ni moto. Tukiwa hapo ndani tungekuwa ni vibe tosha, yani tunakoroga kwanza, tukiamua kuwachanganya ni hivyo yani. Tuna lugha zetu sisi za huko. Unajua Kenya ametoka sayari nyingine, kwa hiyo ana lugha zake zenyewe. Yani ni kama mbele.
Kigenge kule wanakujuaje?
Kule Kigenge.
Wanakufahamuje?
Si Mr. Rankada yenyewe kizazi oji ndo kikubwa kabisa yani. Ya SP yani kila kitu, lakini kizazi oji ndo kuse. Kizazi oji kila mahali yani Instagram, YouTube nini, unajua si yenyewe tunaimba. Au tufanye kweli genge yangu ije tuje pamoja, tungekuwa tumeua kinyama, tuko wanne. Tunamaliza hii kitu kabisa, maana kizazi oji.
Uko na Kenyonyo?
Ya, tuko na Kenyonyo, Damsali na Rarani, kila mtu ana maana yake hapo kwenye group. Kwa hiyo tungekuwa wote hapo tungewakilisha kama yuko hapa hivi yenyewe, tuko wote. Tumekamilika.
Mimi waone wakiwa wote.
Ningebamba kinyama waje hapa ndani bwana. Na
Ah!
Si ndio? Ni kama mbele yenyewe. Sijui. Utajua tu. Utajua tu. Utajua tu. Vita mura. Ai ai ai. Ambie vita mura. Ai ai. Vita mura. Vita mura. Vita mura. Utajua. Wewe.
Mapanga mabeto hakika. Ukikosa mangumi uhakika.
Wewe.
Utajua.
Ni hapa kwenye bingwa yenyewe na sisi ni mabingwa. Si wanaelewa kizazi chote ni kusema.
Kwa farasi
Hayo nakuwa raja shali rangu. Si lazima tushiriki, halafu mjirini si lazima turinde.
Tunaenda kama family yetu tuende kwa changamoto.
Familia ya kizara nzuri.
Ya kizara nzuri.
Ikaenda hapo dara. Najua dunia ile itachangamuruka sana na shali rangu.
Story.
Yerere. Kabisa. Yerere.
It's like anapiga story.
Siri za kusere
Hapo kuna audition hapo.
Kiasa kizara ni yerere. Yerere naona sema.
Imagine
Kule kidogo.
Kwenye jengo la
Wanataka kutumia aniri ni para.
Hebu tuwasikilize kidogo
Tuwasikilize na wenyewe tuwapende. Mabiringwa mimi vijana.
Sisi ni mabiringo la Kireni.
Bwana, nyinyi ni wadudu.
Sisi ni zaidi ya wadudu.
Tofauti ya nyinyi na wadudu ni ipi?
Sisi ni zaidi ya wadudu. Yaani sisi ni brand, sisi tunaimba, tuna comedy, tunafanya kila kitu unajua kwenye sanaa. Yeah.
Yes.
Naam.
Wewe unatokea Kijenge Juu eh?
Ya, Kigenge Juu eh.
Nini ilifanya Kijenge Juu iwe maarufu?
Kijenge Juu si unajua ina maarufu ni lazima kwa kila kitu kinakuwa Unaelewa? Ni juu tu, si Kigenge Juu si mambo yake ni ya juu. Kama uweze leo utaelewa, yani ni ishi mpaka iishi. Yeye ndio chakara. Kwa mna brand kwenye moreja.
Anataka tumjire kuna ile ni sana sana.
Kuna ngine nini ni sana sana. Yere. Unajua alafu na kitu kingine unajua unaona mtu kama mimi, umeona mtu kama mimi. Unasikia bro? Unasikia? Unaona mtu kama mimi hivi na wenzangu. Ni mtu ambaye huwezi kuwa umetokea sehemu moja. Tumetoka sehemu moja lakini tumetokea tu. Kama leo ndo nimetaja Kigenge Juu kwa sababu nimetokea Kigenge. Lakini tumetokea kila mahali. Mimi nimetokea Kenya, nimetokea Tarakea, nimetokea Arusha, Kigenge, nimetokea Daraja Mbili, nimetokea Ngarenaro, nimetokea Mbulu, nimetokea Karatu, nimetokea kila mahali.
Mimi nataka kujua mlikutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Kwanza mna namba yake?
Wakiri
Ipo sasa.
Wakirika, wakirika.
Eh?
Kabisa.
Mnaongea naye?
Wakirika.
Siku ambayo mlikutana naye mliongea naye nini?
Hapana, na jalara. Siri za kara, siri za jere, siri za jalara. Ile hakuna.
Siri ya kara.
Hiyo tuishie hapo. Hatuko serikalini, tuache mambo ya serikali.
Ah, mliongea vitu vyenu vya siri.
Hiyo ni mambo ya serikali.
Sasa kwanza mimi niwajuze tu kwamba mimi ni shabiki yenu mkubwa sana.
Ya, tunashukuru.
Yes, na nawafuatilia sana na ni shabiki yenu mkubwa sana.
Tunakutana na Shibili Kiere tuara hapo.
Ngora yenyewe hata ikae pembeni kidogo bwana.
Mimi ni shabiki yenu mkubwa sana.
Naangalia screen haraka sana haraka.
Kizazi OG yani, kizazi OG yani. Sasa Bingwa tunahitaji washiriki ni hawazidi 30, hawazidi 25.
Yeah.
Sawa. Alafu mshindi ni mmoja.
Yeah.
Na pale wanaingia watu wakiwa na character tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa nyinyi tunavyojaji hapa, mnafikiri kama kikundi mkiingia mule ndani mnatoboa?
Sisi
Kwa sababu sisi kunahitajika mshindi mmoja.
Maisha yetu ni ya kwetu. Umeona kwanza, unajua hii maisha watu wameishi kule. Hamna mtu mwenye maisha yetu kabisa. Kwamba sisi maisha yetu ni
Akiangalia sasa mclips, akiangalia
sasa kwa hii maisha yetu ni pin number. Yani maisha yetu utayaona pale ndani. Yani kama unatamani kuelewa yani Bingwa kwanza itapata mamilioni ya watu kwa sababu watakuwa wanaona vitu ambavyo hawajawahi kufikiria kwanza. Hii life ni gani hili? Nyumba la
Jumba la na sisi ni dhahabu.
na sisi mazabu wenyewe. Wewe ni mlazabu na magoli goli.
Au mtasemaje?
Hawaelewi.
Tunakulaga dhahabu na mayai ya
Sasa kuna nini?
Hii mambo yaende. Itakuwa ni kizazi OG tuwepo pale ndani ya mjengo
Ndani ya mjengo pale.
Sasa lazima ashinde mtu mmoja.
Rere. Haina shida.
Wewe umeshinda mtu mmoja kati yenu. Inakuwaje hapo?
Ni kizazi OG.
Yeah.
Ni ya wote.
Wakilisha.
Yaani pale ndani.
Ndani.
Yaani pale ndani. Haturuhusu kuingia kama kikundi.
Kikundi.
Anaingia huyu kama kaburini ilivyo. Anaingia huyu.
Mwanangu lifestyle yetu mwanangu ndo yani ungepata ile lifestyle la hao jamaa unaona hapa. Utaka uamini kwenye maisha yako mwanangu. Yaani nakuaminisha hichi kama haijawahi kutokea, hebu jaribuni itokee alafu mtatuelezea, yani mtakuja kutuhadisia.
Sasa before mimi niko najua huyu ndo kizazi OG udogo. Kumbe kizazi OG ni familia.
Yeah, big
Kinyunyu ni nani?
Hii ni familia ya kizazi OG.
Ah, naomba jina moja mmoja, AK zenu.
Ya Damstali kizazi OG.
Ya SP kizazi OG.
Mimi naitwa Kenyonyo kizazi OG.
Baba.
Wewe hatari. Ni mbaya mbaya.
Kinyunyu.
Yeah.
Yeah.
Kinyunyu. Mambo vipi bro?
Fresh tu.
Okay, una umri gani?
Na umri yani umri wangu hauelezeki, yani umri wangu ni ile kubwa.
Baba, ile miaka.
Nachota yani nachota na ile bele.
Miaka tu, miaka miaka.
Nachota Mabilioni ya mapesa.
Na ni miaka tu.
Na ni ndo miaka yangu. Hapa kwenye ubingwa.
Umezaliwa kabla babu ya babu yake babu ya.
Kinyunyu una mpenzi?
Ajui mama Rato Nation.
Una bebe?
Oh, ito Ailetwe nini?
Ana bebe, hapo ana piskali.
Au ni mwite?
Ana piskali.
Umekuja naye?
Ana piskali au muite ni?
Ah, wewe na mama yuko hapo nje hapo.
Rato Nation.
Anaitwa Rato Nation.
The big nation.
The big nation.
Yeah. Aleta mjengoni mama.
Aita hapa, aita hapa mjengoni hapa hivi nini?
Wamuone.
Umuone.
La mama.
Yaani usiulize maswali kabisa.
Yenyewe kabisa imeeleweka.
Anaitwaje?
Rato Nation.
Rato Nation.
Anaitwa Rato Nation. Diparato.
Diparato.
Ah, si msanii naye.
Nimemwona kama pale.
Yuko wapi? Mwite basi.
Ni award winner. Ni award winning artist actually.
Mchukue baby, mchukue baby.
Mara tulere.
Mchukue baby. Mchukue baby.
Nenda kamchukue.
Mchukue baby Kinyunyu.
Ah, Kenyonyo.
Haya, amesema yuko nani kidogo, acha yake mambo sawa, si ndio? Lakini yuko hewani mama la mama.
Yuko hewani.
Muda wote anatimba hapa. Moto lazima ilie, watu endelee kukaa rada.
Moto imeshalia.
Na itaendelea kulia.
Na inaendelea kulia hapo mjengoni hapa.
Baba.
Tuko kwenye ubingwa.
Mnashinda mabingwa.
Unaona yale ma lifestyle kwa sababu sisi tunafanya yote. Tunafanya ma cooking manini manini.
Tunavuruga.
Mayote yote.
Yeah.
Isha yenyewe.
Kabisa. Hata kuna vyakula ambavyo havijui huko duniani tukawapikia.
Sasa
Yeah.
Mnajua nyinyi mna vitu vingi sana vya kuofa na nimeangalia hapa. I wish kila mmoja aweze kuingia kwenye mjengo.
Sasa sisi kama kamati hapa tutakaa na kuwajenga tuone jinsi gani ambavyo ama mmoja mmoja ama kama kundi Kizazi OG.
Mtaingia kama
Yeah.
Lakini niseme tu kwamba nimefurahi sana kuwaona live kwa sababu always mimi sometimes pia nawapostiki kwenye page yangu. Naweza nikaweka pap mzee Kinyunyu anakuwa pale. Kwa hiyo mimi nafikiri kabla hawajaondoka wangetupa style zao zile wanavyochezaga.
Zile za kucheza.
Kama mbele. Na nyimbo zetu. Usiseme style za kucheza tu na nyimbo.
Ile nyimbo inaitwaje ile?
Hey salam salam, hey salam Maria, umejaa neema na subiria. Hey salam salam, hey salam Maria, na yako ni mema na yasubiria sea. Rankadang, hadakadakadang dang, hiyo ibada amini kwamba ya man. Rankadang, hadakadakadang dang. Huyo ongezeni sasa zinadondoka, ongezeni sasa zinadondoka. Baba baba, shuka baba utupe msaada. Wendo baba la baba la baba, shuka baba kumwago ya rada. Ya watoke, ay ay ay. Ya watoke, Ya watoke, ay ay ay.
mama.
Ya watoke. Kushkur kum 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 kushkur kum kum kum. Kumebadilika, kum kum kumebadilika. Shetani amekuwa malaika. Wanauliza kama sisi tumetambika. Wachawi wanababaika, wasanii nao wanapapatika. Kushukuru kum kum kumebadilika.
Bwana Kizazi OG ni ya kweli. Bwana shukrani sana, asanteni sana. Ile coin sasa mimi nafikiri tutawapa taarifa, sawa eh? Tutawapa taarifa lakini siwezi kuondoka bila kupiga picha na Kinyunyu.
Na usiondoke hujatoa mwokoto pia.
Hiyo style wanacheza.
Yaani ama Msimbazi pia.
Nataka kwenda kuja kucheza
Kama mbele.
Goti
Lazima ninyuliwe buti. Lazima ninyue buti.
Chuga hapana.
Hii ni chuga.
Hakika
Bwana, asanteni sana kwa kushiriki. Thank you very much, asante sana. Asante sana, asante.
Kenyewe ise.
Asante sana.
Sasa
chukua hiyo.
Chukua hiyo, lazima ubendi kidogo hapo anaweza siku.
Kali
Kali. Hata hapo bado.
Hapo fresh. Pamoja bwana.
Hakika.
Pamoja sana. Hakika.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Naruhusiwa kusalimia?
Yeah, fresh.
Unaonaje? Ah, kusalimia kwa hapa. Sorry.
Honestly, naomba nianze na mwanamke.
Okay.
Yeah, kwa sababu I used to this. Mambo vipi?
Shwari.
Wewe ni mrembo sana.
Asante sana.
Vipi baba? Kaka vipi?
Niwaambieni kitu kinachekesha.
Yeah.
Hawezi amini. Nikiwa niko chuo, huyu jamaa alikuwa roommate wangu. Kipindi hicho mimi sinywi pombe ya kunywa. Kwa hiyo usiku tulikuwa tunazinguana sana. Naweza nikachelewa kutoka kusoma nikamkuta amelala kitandani kwangu. Mlevi bebeki unajua.
Kweli.
Ila ni mwanangu sana. Karibu sana
Anaitwa Eric Peter.
Asante bro.
Yeah.
Eric Peter. Yeye ni artist manager. Una manage msanii gani?
Diparato.
Aha. Huyu ni manager wake?
Yeah, man.
Kwa hiyo anaingia mjengoni mtu na msanii.
Meneja na msanii wote.
Yeah. Sema kitu kingine tofauti ni kule mjengoni, I think sidhani kama kuna mawasiliano, si ndio? Kwa hiyo kama kutakuwa
Nishajua anapoelekea.
kuna wadada watoto wazuri actually. Muda mrefu hujawasiliana na mpenzi wako, unajua ile I can pick those pieces kwa sababu lazima atakuwa ile broken na nini, kwa sababu kikweli mimi hivyo yani unanielewa.
Kodi.
Dr. Love.
Hey, Balati mpatia.
Yo, you so
Dr. Love.
Yeah, man.
Naam.
Anapick hizo pieces.
That's what I do.
Yeah, you're the fixer.
Yeah, sure.
Okay. Okay. Nice. I say hiyo poa sana. Wewe hauko kwenye mahusiano?
Mahusiano kiukweli mimi niko kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, mabinti I mean, yeah.
Lakini kuwa na mama la mama.
Yaani hao mademu mimi ni main man kwao. Sijui unanielewa? Ni kwamba tu mimi nina pisi tofauti tofauti.
Kama
Suleiman.
Eh?
Mfalme Suleiman.
Sijui, yani sometimes unajua zile unakuwa unaona message Nani Aisha yuko, Aika naye yuko, unajua kumbe huyu naye yuko.
Mswati mwenyewe. Wako wengi yani wako.
Na pisi mama, unajua ile wanajua machizi ya Arusha. Napenda hivyo vitu. Kwa hiyo inabidi sometimes napenda and I can express. It's easy, yeah.
Pimpin, pimpin.
Okay.
Kwa mfano ukikutana pisi mpya unamwambia kabisa kwamba una pisi nyingine. Kwa hiyo anavyokubali anakubali kabisa kwamba akiingia kwamba ajue kuna mwenzake ama kila mtu kimpango wake.
Ni tofauti kwa sababu mimi pia ninapokutana na hao wadada niko kwenye my entertainment, art and entertainment, unajua most of the time nightmare na nini. Kwa hiyo tunapokutana tunakutana kwenye vibe, alafu hatuongelei kwanza mambo ya yani, si unajua ile yeye anaonesha jinsi anavyonikubali mimi namuonesha jinsi anavyokubali yeye. Hatuongelei about the history, background, wherever, no. Tuna deal na hiyo kitu tunayo deal nao saa hiyo hiyo.
Ulishakuambiwa umefanana na AY?
Yeah, sure, nishakuambiwa.
Ushakuambiwa?
Juzi alikuwa Arusha, nilikuwa naye.
Ulikuwa naye?
Yeah.
Okay.
Yeah, man.
Ni washikaji?
Yeah, ni mshikaji wangu, I have his number, yeah.
Okay.
Yeah, man.
Naona una picha ya marehemu hapo Nipsey Hussle.
Yeah, Nipsey, si unajua?
Nipsey.
Marathon continues.
Yeah, the hustle continue.
Yeah, man.
Amefariki mwaka gani?
Nipsey Hussle, literally sikumbuki mwaka aliofariki, lakini baada ya kufariki ndo tulianza kumfuatilia sana sana. Yeah. Ila ni mchizi ambao alikuwa anafanya movement ambayo ni movement real sana sana. Ndio maana watu wakiwa realness sana kwenye nchi za watu huko lazima wanakuwaisha kidogo.
Okay.
Yeah, man.
Asante Eric, thanks for your time, bro.
Okay.
Binafsi naona you have a star look, lakini there's some stuff ambazo sioni kama it takes for you to get inside there.
Okay.
Kwa for me it's a no.
For me it's a yes. And una uniqueness ya kusema like unajiamini kwamba yani pick up the pieces nini. I kind of feel like we might get something different from you. You know, I don't know. Ila ndivyo ninavyoona.
Thank you, thank you, thank you, brother.
So it's a yes.
Baraka.
Okay.
No, Eric, eh?
Mwana roommate.
Sio kwa sababu tu ya roommate, kwa sababu nimeishi naye najua jinsi anavyoishi na watu. It's a yes for me, so I believe it can fit in the house.
So 2 yes, 1 no.
Respect that. So mbaya.
So mbaya. Be good, bro.
Yeah. Ali, bye.
Thank you.
Bye.
Unataka na hii?
Okay.
No, my pieces are fixed.
Man, wewe.
Yeah, they are.
Pim, pim, pim.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
My nigga deep.
Wagwan.
I'm here at Boom Shaka.
Shima zenu wakuu.
What's up?
Niaje?
Mzuka sana.
Nimefurahi pia nimekuona live na mimi leo.
Babake. Na hilo linamba langu ndio hilo.
Naona kumbe
Yeah. I like that.
Nilikuwa kweli natafuta namba yako aisee.
That's a finance.
Eh? Kwani tumeshakariri
Umeshaikariri au unaendelea kugeuka?
Ndio hiyo tayari.
190.
Haya.
Namba ushindi hiyo.
Namba ya ushindi kabisa hapo.
Mnione namba tena.
Jamani.
Unataka kuona tena?
Ni namba tu. Haya.
Kenya, shuka wananchi waone namba. Wewe jua ndo masponsor. Tumalizie ule mjengo.
Afu naona namba mmepishana namba moja tu.
Ule mjengo.
189 190.
Sina maana nakwambia hawezi kuondoka bila la mama.
Ah. Ni kweli mna uhusiano ama ni michezo tu?
Eh?
Ni kweli mna uhusiano nyinyi?
Sisi tuna mahusiano ambayo si wenyewe binafsi hatujui yanahusiana na nini. Lakini tuko tu kwenye kombe hapo.
Uhakika.
Wewe unaniambiaje la baba?
Si la mama si uhakika.
Maisha hiyo.
Dapa, mimi niko sijui kama wewe ni mrembo kiasi hichi.
Ni pisikali ila ndio hivyo tena unajua.
You're so beautiful.
Thank you so much, darling.
Oh yeah?
Wow.
Yeah.
Nice. Nikija kukuhagi atamind jamaa. Ana wivu kiasi gani? Eti bro.
Kenya vipi?
Wewe mimi na wivu. Wewe. Acha hiyo.
Kenya anakweli, anajua tu kabisa mala mama kwenye 1 na 2 ni msokotaji wa hali ya juu, kwa hiyo anajua tu kuna design hapo tunafanya kamtikasi.
Ah. Msokotaji wa nini?
Wa vitu vingi sana vinavyosokoteka.
Kama wewe uogopi?
Nalia.
Eh?
Nalia sana.
Unaweza kuta Dipa ni Harakeli wa kike.
Eh?
Rakeli? Ndo nani huyo?
Arakeli? Hujamjua?
Hapana. Ni Mchuga?
Sio Mchuga.
Sio mjui.
Wa mbele huko.
Haufuatilii?
Sisi ni mambo ya BBC, born before computer.
Okay. Lakini smartphone unayo? Na una msanii yoyote ambaye unamkubali ambaye yuko nje? Achana na R. Kelly ambaye humjui. Wasanii wengine nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania? Wapo.
Wapo ambao unawakubali na unawafahamu.
Kama Trump.
Kama Trump.
Trump.
Trump ni msanii?
Yule ni msanii yule, yule ni sanaa.
I like that.
That's nice. That's nice.
Una mtoto Dapo?
Hapana. Mtoto wangu ndo huyu hapa. Ndo maana anaitwa Baby, B A B Y.
Aha.
Ah, kumbe sio baby mpenzi.
Sio baby mpenzi.
Ni baby, baby, B A B Y. Yaani yule baby OG, unajua baby kuitafsiri kivingine ni watu tu wana ulaku wa kipindi wakachukua jina la baby, lakini ukiangalia kwenye reality kasimama wewe hapa Garabi na Kenya nyonani ni baby. Tukiamua kwenda kwenye reality.
Anakuwa baby, yeye anakuwa baby.
Ndio maana anaitwa baby.
Umekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana kwa kipindi gani? Kipindi gani ambacho ulikaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana?
Mimi?
Either mwaka, miaka miwili, mwaka mmoja, miezi.
Kwanza nilivyojitambua tu na kujielewa nikogo tu kwenye mahusiano.
Ndio sasa umekaa kwenye mahusiano na Mahusiano yako marefu yalikuwa
mahusiano yako marefu. Yalikuwa muda gani?
Kama miaka 52 hivi.
Miaka 52 hiyo ukiwa na maana kwamba ni miezi 52.
Nikiwa na maana kwamba kuanzia nilipokuwa tumboni nilikuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu ambaye ndo mpaka sasa hizi niko naye na maintain spirit. Alafu ndo nikakutana na Jesus sasa ambaye amefia hadi manjemba wengine. Yaani yule unajua ni true love from the blood. Kwa hiyo ndo ana maintain sasa hizi ndio baba la baba mwenyewe ambaye niko naye Bennett.
Do you go to church?
Yes.
Wewe unaabudu dhehebu gani?
Mimi kweli kwenye mambo ya dhehebu siko kivo. Naabudu Mungu tu, kuna sehemu yangu na pray. Na naongea na Sagodi vizuri sana.
Kuna sehemu yako God ndo na pray.
Si unajua tulipo wawili watatu kama hapa hivi, si unamuona Sagodi mwenyewe yuko hapa.
Maandiko yanasema paliko ile watatu mimi nipo kati yenu.
Ndo tuko naye hapa hivi.
Nakubaliana na wewe. Okay.
Nini ambacho kinakufanya ustand out tofauti na watu wengine?
Originality tu wenyewe. Ya ukiita Deepa Rato unajua kabisa ni original from A Town, A C Rara Chuga. Chuga Mai Canteen. Wanaita King of Queens, yani wale maqueen wote mimi ndo king wao hapa hivi. Alafu ni Queen of Underground. Ndio maana underground wote wakiwepo kwenye kombe la Fiade lazima niwepo kusupport kombe, ndio maana niko hapa kibingwa zaidi, si unajua?
Okay.
Nice.
Kwa hiyo ni mambo ya movement, kusupport movement, alafu ni kwa sababu ni local accepted, international connected.
Yeah. Local accepted, international connected.
Ndio maana nzima ya Rato Nation. Local accepted, international connected. That's why we here locally.
Diper bwana.
Dipa, Umependeza sana.
Yes.
Na kustyle?
Thank you. Nastailiwa na kampuni yangu binafsi inaitwa Rato Collection.
Oh yeah, I've heard of that.
Yeah, tuna design nguo na kuuza, ndio maana mastaa kibao pia unaona tunawavalishaga vitu fulani unique inspired by Deepa Rato.
Okay. That's nice.
I say mimi Diper is a big yes.
Thank you so much.
Nataka nikuone mjengoni say.
Mjengoni jamani ni turu juu ya ngeni. Hakikisheni nafasi ni kubwa sana kwa sababu sidhani kama patatosha.
Unawaambia nini washiriki wenzako ambao utakutana nao mjengoni?
Yaani wajipange, wahakikishe wako physically fit and mentally fit.
Oh yeah.
Kwa sababu matibabu ni mengi.
Oya, mimi nimeshatoa yes yangu hii.
It's a yes for me. You got this the look, una talent, of course.
Full package. I didn't want to see that.
Lakini pia una uniqueness pia hata katika kujibu maswali yako.
Thank you.
So for me it's a yes.
Ambao ni burudani pia.
Yes, of course. I'd really like to see you katika mjengo.
Thank you.
Yeah.
Deepa for me it's a yes.
Ningewanda ukisema no.
Why ungewanda?
Si kwa sababu najua mimi ndo malkia wa Chuga na mmekuja Chuga mnaondokaje sasa hivi hivi. Yaani mtashangaa wale wote mliowachagua hawajafika mjengoni.
Kwa angesema no tungemkuta kichwa.
Kwa hiyo tukitoka nje na mimi utaniambia yes.
Eh?
Baadaye.
Kenya umemsikia? Judge.
Nimesikia.
Haya, waambie nini maana ya mama la mama, maana wajui.
Huyu ndo mama la mama.
Mama la mama maana yake kwa watu wengi ambao wajui.
Huyu ndo queen wa maqueen. Queen of dance.
Mama la mama maana yake ni mwanamke ambaye anaheshimika na kurespektiwa na watu wa rika zote, age zote.
Huyu ndo mama la mama. Hakika kabisa.
Kichugachuga mwanaume akikukubali, akikupenda kama dada yake, kama bosi wake, kama mtu yoyote ambaye anamrespect wa kike, anapenda kutumia jina la mama la mama. Yaani huku sio rahisi eti mtu aseme hii ni pisi yangu. Anaweza kukuta mniga wa Chuga anasema huyu ni pisi yangu, huyu ni demu wangu. Amnaga maneno kama hayo. Huku mtu anakuambia huyu ndio mama la mama. It's a name with the full respect. Kwa hiyo la mama huko haimaanishi kwamba ni mambo ya kufekechana, mafekechetronics, hapana. Huku la mama ni kwamba ndio malkia mwenyewe wa wadudu kwenye kombe, ni mama la mama anarespektiwa. Kama mheshimiwa rais pia huku kwetu ni mama la mama, na kama mtoto mzuri aliye pale ni mama la mama.
Yeah.
Kwa hiyo respect, much love and respect.
Respect mama la mama, ondoka na baby yako basi.
Karibuni sana Chuga, mjisikie mko nyumbani.
Tumekaribia. Ah ah.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.